Wa kisiasa wanatumia njia za kuridhisha katika masuala yao na wapigakura. Tumia nambari za simu 22422, hashtag yetu ni Sema 2022. Unaweza kutupata vile vile katika Citizen TV kwenye Twitter na vile vile njia nyingine za kuweza kufanya mawasiliano. Hivi studioni tulikuwa tumewaalika wageni wengi, lakini kwa bahati mbaya wengine wamepata majukumu ya dharura, lakini tumebahatika kuwa na mmoja si mgeni sana hapa studioni na vile vile katika masuala ya kisiasa, manake amekuwa hapa akaruka hapa akaruka hapa, lakini ni mzoefu wa masuala ya ushauri na vile vile mawasiliano. Frederick Okango, karibu sana katika studio. Pengine tupate mawili matatu kuhusiana na mawasiliano. Kwanza wasalimie watazamaji ndio tuweze kuzungumzia haya masuala ya mawasiliano.
Asante, asante sana Nimrod na Hassan, nashukuru sana kunialika na jinsi tunavyosema sisi katika chama chetu cha KANU kwamba mambo yamebadilika na tunasema we are back to business, yani tumerudi.
Maanake tunazungumzia masuala ya mawasiliano.
Naam.
Sasa uko bado katika OKA ama uko katika KANU peke yake?
Wajua, wajua Nimrod na Hassan.
Ama OKA ilikufa?
Oh, sio hivyo. Wakati ambapo tuliungana kama wana OKA, Gideon Moi akiwa pale, Kalonzo akiwa pale, Martha Karua akiwa pale, Jirongo, Ochieng, tulikubaliana Vile vile, lakini wale walishatoka wakaenda katika Kenya Kwanza.
Na Farmers Party pia.
Tukakubaliana kwamba tutaungana pamoja na tutatembea safari moja. Tulipokubaliana kwamba tuelekee Azimio, tukakubaliana na wenzetu wana Azimio kwamba tutaunda muungano wa kisiasa ambao unaita Azimio la Umoja One Kenya. Na tukazungumza, tukawasiliana, tukakubaliana baada ya siku kadhaa. Kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba sisi kama wanaoka tuko ndani ya Azimio la Umoja One Kenya. Ndio maana wanasema Azimio la Umoja One Kenya, yaani sisi tushaoana pale kama bibi na bwana wamepatana, majina yakakubaliana, sasa ni hivyo. Kwa hivyo tunapozungumza tuko katika Azimio la Umoja.
Napenda vile ulivyozungumzia kuhusu OKA na pengine kama mshauri na mtu ambaye ana uzoefu katika masuala ya mawasiliano. Umuhimu wa mawasiliano katika siasa kwa sasa hivi ni upi? Na pia tupe mfano wa wakati mmoja, wakati mkiwa katika muungano wa OKA, watazamaji, wafuasi wenu, wapinzani waliona katika OKA kulikuwa na mchanganyiko ama mkanganyiko mkubwa sana kuhusiana na mawasiliano. Katika mikutano mingi tu ambayo mliweza kufanya, mengi mlikuwa mmeahidi kutangaza siku hiyo ama siku fulani, hamkuweza kutoa uamuzi, ikaonekana kwamba mkaahirisha, ikaonekana kwamba bado kuna hali ya mvutano, hali ya mkanganyiko.
Pengine tuliahirisha pia mara nyingi.
Zungumzia masuala ya mawasiliano na jinsi yalivyoathiri pengine muungano wa OKA wakati huo, na pia kama mshauri umuhimu wa mawasiliano ili mpiga kura ama Mkenya aweze kufahamu chama cha kisiasa kigogo ama muungano wa kisiasa.
Wajua Nimrod na Hassan, mawasiliano katika siasa ni mbinu, kwa sababu siasa ni kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wafuasi na kuwasiliana na wafuasi wako na wale viongozi wengine. Na unapata kwamba wakati ambapo viongozi wa kisiasa wanapatana na washauri wao, wanakubaliana, wanasema leo tukienda katika jukwaa, mambo ya kuzungumzia kwa wananchi ni haya. Moja, pengine tuseme ufisadi; pili, tuseme ugatuzi; tatu, tuseme ajira kwa vijana. Lakini unapata mwanasiasa anaposhika microphone na anaingia katika jukwaa, anaona wale ule umati anachachawiza, kisha anasahau yale ambayo hisia zinampanda.
Hisia zinampanda na zinabadilika.
Ushaona? Lakini sisi tuna bahati sana kwa sababu viongozi ambao pengine tunawashauri ni wale ambao wanasikiza kwa makini na wanatuelekeza.
Pengine kabla hujaendelea mbele na kabla Hassan hajakuuliza swali, pengine zungumzia pengine mtazamo mmoja ambao uliwahi kutokea wakati mkiwa katika muungano wa OKA ambao kama wewe kama mshauri, mtu ambaye anafahamu masuala ya mawasiliano, kitu ambacho kilikwenda kombo na ukaona kwamba kinarudisha nyuma muungano na kinatatiza wafuasi wenu hata kuwafahamu zaidi.
Lile ambalo naweza kumbuka ni wakati ambapo tulikubaliana kwamba tutaenda kuweka sahihi ya muungano, na wale viongozi wetu tukakubaliana, tukawashauri vilivyo, mawakili wakatengeneza nakala mbalimbali, kisha tukafika pale tukaweka katika jukwaa, na ilikuwa kwamba kila chama Nairobi hapa Nairobi, kila chama lazima zile rangi za chama Kila kiongozi atakaa katika meza ambazo iko na rangi ya chama yake.
Kwa hapa Nairobi ama ule mkutano wa Naivasha? Naam.
Lakini ikafika wakati mmoja wa vigogo alipigiwa simu, alishakubali, tumekubaliana na yeye, tukazungumza na yeye, akasema atakuja. Ikafika dakika 5, wanahabari wako pale Nimrod, aonekani. Kisha tunapiga simu achukui, na anasema ako Serena jameni. Tukaanza kubabaika. Hilo ni moja. Pili, wakati tulikuwa katika mazungumzo kule Naivasha, tukakubaliana sisi sote, wenzetu ambao tulikuwa nao wakati huo, kwa sasa wako katika mrengo mwingine, wakaja wakasema kwamba wiki ujao tutakuwa na mkutano mwingine na kila mtu atawakilishwa. Tukaenda huo mkutano, hawakujitokeza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati ambapo mnazungumza, mnashirikiana kisiasa, kisha kama wale ambao wako na jukumu kupeleka mambo haya kwa wananchi, hamna nafasi ya kuibadilisha wakati mambo yanaenda mrama. Ndio unapata mara nyingi wafuasi wanasema hawa wenzetu kwa lugha ya mtaa wanasema wako serious. Yaani hawajajipanga kwa sababu wanasema hivi leo, kesho wanabadilisha.
Hawajajipanga.
Hayo ni mambo ambayo tukielekea katika uchaguzi huu utayaona mara mingi sana, kwa sababu siasa ni jambo ambalo linabadilika kila mara. Leo tunapozungumza sasa hivi, pengine ikifika Jumatatu kuna mambo ambayo utaona utashangaa wewe mwenyewe, kwa sababu katika siasa ni ile kujitakia. Kiongozi anaangalia mimi ninapoingia katika muungano huu au mimi ninaposhirikiana na mtu fulani, je, yale matunda ambayo nitapata ni ya wananchi ndio, lakini mimi mwenyewe nitapata nini kwanza? Juzi umeona mwenzetu amekuwa katika studio zenu Alfred Mutua akaja hapa akasema mambo mingi, akasema akamsifu sana kiongozi Raila, lakini usiku yeye akaenda akatia sahihi na wale wenzetu wale wapinzani wetu.
Mambo yakabadilika.
Kisha asubuhi akaja akasema mimi nilitoka kwa sababu ya. Lakini wakati alipokuwa anazungumza, wakati sisi ambao tunawashauri wanaazimio One Kenya tulikuwa tunazungumza na yeye tukasema tukielekea hivi, tukienda katika studio tunafanya hivi, alikuwa anakubaliana, haonekani kuyumba.
Kwa yuko sawa, haonekani kuyumba. Naam, hasa
Naam, naam.
Na labda tukizingatia jinsi kama mtaalamu wa masuala haya ya mawasiliano, ukizingatia jinsi ambavyo taifa ama ulimwengu umepiga hatua kiteknolojia, swala zima la mitandao ya kijamii na masuala kama hayo, na wengi wa wanasiasa wakati mwingine unapata kwamba hawana ile presence nyingi sana katika mitandao hii ya kijamii.
Naam, naam. Katika mitandao ya kijamii.
ama hata hawaonekani kwenye TV sasa.
Unawashauri vipi? Naam, hata hawataki wakaonekana kwenye TV na masuala kama hayo. Unawashauri vipi wakati mwingine hadi wanakuwa ni wenye kukusikiza kwamba huu ndio mwendo ambao nafaa kufuata na sio huu ambao nafikiria mimi nafaa kufuata?
Wajua, kwa sasa hata wanahabari mara nyingi wanapata ile habari kupitia mtandao ya kijamii.
Naam.
Kwa sababu wananchi wa Kenya kwa sasa wengi wao hasa vijana wako katika mitandao ya kijamii. Na ukiangalia ulimwengu mzima, kwa mfano ukiangalia kampeni za Barack Obama, hata Biden alipokuwa anafanya kampeni zake alikuwa anaelekeza watu kupitia ujumbe ambao anautoa kupitia mtandao wa kijamii. Kwa sasa ukiangalia Kenya, kila kiongozi, kila mwanasiasa kwa njia moja au nyingine ako katika mtandao wa kijamii, pengine Twitter, Facebook na kadhalika. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu kuna idadi mkubwa zaidi ya wapiga kura ambao wako katika mwaka 18 na 40 ambao wanatumia mtandao wa kijamii sana, kwa sababu wanaona pengine wale wafuasi ambao wako pale wanaweza kuwavutia.
Mtandao wa kijamii sana.
Pili, ikiwa wewe ni kiongozi na wewe ni mwanasiasa hasa na hauna haushiriki katika mazungumzo na wananchi na wafuasi wako na wapiga kura katika mtandao wa kijamii, basi unapoteza, kwa sababu pale kuna watu ambao hawajali, hawatazami runinga mara mingi, hawatazami habari, lakini wanashirikiana na wewe kupitia mtandao wa kijamii. Nitakupa mfano. Kila mara kuna mwanasiasa mmoja hapa nchini, yeye akiwa na hisia tofauti na wengine au akiwa anataka kutangaza mambo fulani, jambo la kwanza washauri wake au wale ambao wanashiriki katika mawasiliano katika chama chake wanaenda katika mtandao wa kijamii. Wakaenda wakaibadilisha, saizi wanaitumia kama wanaita Intelligence Bureau, shona, wanaita HB something.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha ikiwa ungetaka kuzungumza na wananchi kwa haraka zaidi ni pale katika mtandao.
Ni pale katika mtandao.
Kisha vyombo vya habari wataimulika pale, waitoe, kisha waipeperushe. Kwa hivyo ni muhimu sana Kiongozi, ni muhimu sana mwanasiasa ashiriki katika mawasiliano kupitia mtandao wa kijamii kwanza. Pili, kuna watu ambao wanaita parody. Yaani kwa mfano Fred Kokango katika mtandao wa kijamii.
Unapata kuna mwingine ambaye si wewe.
Kuna Fred Kokango mwingine, sio mimi, lakini pengine ako na wafuasi zaidi hata kunishinda mimi mwenyewe.
Naam.
Ushaona, mimi yule halali.
Kwa sababu anazungumza
Anazungumza sana. Na wewe ni kiongozi, ukaenda ukajiingiza katika mtandao wa kijamii, lakini haujawahi taja neno moja hata siku moja. Wewe uko tu pale hujajulikana, lakini kuna yule ambaye ni fake, yule parody anazungumza kukushinda. Kwa hivyo ikiwa yule anazungumza sana na ameweka picha yako, basi wananchi watapotezwa. Tumeona mtu kama Wetangula ako na wao. Tumeona mtu kama kabla Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atoke alikuwa na parodies wengi. Saa hizi Twitter imesema kwamba sio jambo baya kukuwa na zile parody yani, lakini bora tu uzingatie zile kanuni za Twitter ambazo zimewekwa. Lakini wanasiasa lazima upate kama kuna mtu ambaye sio wewe, na ikiwa huyo mtu basi yule parody atakuwa anazungumza sana, anaweka maneno, anawasiliana na wananchi, basi wewe utakuwa unapoteza nafasi nzuri ya kuwasiliana na wafuasi wako.
Naam. Na labda swala zima la ushauri tu kwa wale wanasiasa, manake wengi wa wale watu ambao wanafanya mawasiliano ya wanasiasa unawapata kwamba ni vijana, na wale wanasiasa sio lazima wengi wao wawe vijana kama tulivyo.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Je, kuna wakati mwingine unaona kwamba unatoa ushauri wako na unapuuziliwa mbali kwa sababu ya na labda unapopuuziliwa mbali alafu kile ambacho ulikuwa unamwambia kiwe chenye kufanyika sasa.
Mara nyingi, mara nyingi. Mara nyingi sasa. Wacha nikwambie.
Na utupe mifano pia.
Ndio mfano.
Leo weka mambo paruanja leo
Wajua Nimrod. Wajua, mara nyingi unapatana na kiongozi wako, unamwambia leo tunaelekea upande wa pengine tuseme Makueni. Na nyinyi mshafanya utafiti wajua watu wa Makueni au yale ya muhimu sana ni maji kwa mfano, au yale ya muhimu sana ni ufisadi. Lakini kwa sababu ile hisia za mwanasiasa akiona umati, yeye anachukua microphone, anasahau yale yote, yeye anamlenga shabaha yule ambaye
Alisema kitu kumuhusu.
kitu kumuhusu siasa. Kwa hivyo mnakuwa mnapoteza nafasi nzuri sana ya kuuza sera za chama ama za muungano.
ya kuuza sera.
Ushaona? Pili, kwa mfano nitakupa mfano. Sisi kama wakati ambapo kabla tuingie wajua Azimio la Umoja One Kenya tukiwa OKA, na wakumbuka mimi nilikuwa msemaji wa OKA wakati huo.
Naam. Naam.
Kulikuwa na mambo ambayo ilikuwa ni lazima tuyaseme, kwa sababu tunasema sisi ukituangalia sisi ndio mrengo wa kisiasa pekee ambayo iko na mama kama mwanasiasa katika pale juu, alikuwa Martha wakati huo. Sisi ukituangalia tuko na viongozi ambao wako na tajriba. Pia sisi kama wako ukituangalia tuko na wale wanasiasa ambao kwa njia moja au nyingine yani hawako aggressive sana, hawana makali ya kisiasa sana, lakini wanaelewa,
Yaani kazi yao katika siasa ina utaratibu.
ina utaratibu.
Naam.
Kwa mfano ukiangalia kiongozi wetu Gideon Moi, yeye mara nyingi ana zile makali hamaki, unajua.
Hana hamaki, hana.
Kwanza tukawaambia jameni, sasa tukienda pale wewe utasema haya, wewe utasema haya.
Hiyo ilikuwa katika mkutano wa wanahabari ama katika kampeni?
Tulipofika mkutano wetu, kwanza mkutano wetu tukienda pale tukafika, hao wenzetu wakasahau kwamba huyu alikuwa anafaa aseme hivi, huyu
Naam.
Naam.
aseme hivi. Sasa wananchi wanajiuliza, wanajirudia, unaona huyu anajirudia, huyu anajirudia. Lakini la muhimu ni kwamba ni muhimu kama mshauri ujue kiongozi wako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ikiwa umemjua kiongozi wako, yale ambayo utamuhitaji kusema lazima yawe yale ambayo yanaambatana na yeye kama tabia yake, kama mwanasiasa na kama binadamu, kwa sababu hawa viongozi ni binadamu. Huenda wakasahau, huenda pengine yeye hataki makali, huenda yeye ni mtu wa kwenda polepole, huenda yeye ni mtu wa kuongea mingi, unajua. Kwa hivyo tukiwa tunawashauri, tunawaelekeza kulingana na zile tabia zao kwanza kama binadamu, kisha kama mwanasiasa.
Naam. Naam. Bila shaka, na umezungumzia mwanasiasa, na kwanza tufahamu kwamba mwanasiasa ni binadamu. Kwa hivyo hisia lazima zitampanda, kukosea kutatokea, lakini pengine tupe hisia zako kuhusiana na kufanya kazi ama kutoa ushauri ama masuala ya mawasiliano na kiongozi ambaye ni kigeugeu.
Naam.
Kwa kutumia neno kigeugeu unamaanisha kiongozi ambaye Leo atakuwa na mtazamo tofauti, kesho kutwa atakuwa na mtazamo tofauti.
Naam.
Na inakukwaza wewe kama mshauri wake ama mtu wake wa kumpa mawasiliano. Ushawahi kufanya kazi na kiongozi kama huyo? Na tatizo kubwa la kiongozi ambaye ni kigeugeu ni lipi kama mtu wa kutoa ushauri ama masuala ya mawasiliano?
Sijawahi kufanya kazi na kiongozi au mwanasiasa ambaye ni kigeugeu vile, lakini yale ambayo nayajua kwamba siasa ni karata. Leo tunaweza kuwa tunazungumzia mambo fulani na tumekubaliana, viongozi pale juu wamekubaliana, na sisi sote tushasema kwamba tutaelekea mwelekeo huu, lakini kesho yake unapata mambo yamebadilika.
Mwelekeo
Ushaona?
Yanapobadilika, wewe umehusishwa ama unahisi kwamba tumia mfano kama wa nani Amason Kingi hivi majuzi tu gavana wa Kilifi na vile vile Alfred Mutua gavana daktari gavana wa Machakos, kwa wao kuwa katika mrengo mmoja, halafu wanatumia mitandao kulalama kwamba hatujapokea nakala ya maagizo ama makubaliano ama mkataba tuliokuwa nao, halafu baadaye usiku ama asubuhi wanajitokeza na kusema kwamba tumeondoka.
Hatujapokea zile nakala za maagizo, makubaliano,
Kwanza, unahisi kwamba ni lazima mtu anayeshiriki katika masuala yao ya mawasiliano au amefahamishwa ama ili aweze na yeye kujipanga ni habari gani atakaotolea wananchi anapotumia mitandao ya kijamii?
Ni lazima Nimrod, ni lazima, kwa sababu wajua, ikiwa wewe unazungumzia mambo ya chama au unashiriki katika mawasiliano na hujui.
Kwa kifupi tu. Naam. Fredrick, nikuzuie kidogo tu, maanake nafikiri kuna taarifa moja kwa moja ambayo lazima tuelekee, ambapo nafikiri ni chama cha DAPK Kenya, DAP Kenya.
Naam.